Inawezekana wewe ni kijana unayenisikiliza leo, nataka nikupe taarifa ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Inawezekana unapitia maisha hapa duniani, lakini kile unachokifanya, mambo unayoyafanya yanaleta question mark. Na ukichunguza maisha yako, unahitaji ufanikiwe, unahitaji uwe mtu mkuu, na unahitaji uwe ni mtu ambaye utampendeza Mungu. Hicho kitu unakihitaji. Lakini leo nataka nikupe taarifa ya Mungu kwenye maisha yako. Ukisoma Mhubiri sura ya 11 mstari wa 9 mpaka wa 10, lakini na sura ya 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Mstari wa 10, Mungu anasemaje? Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Mstari wa 12 anakwambia, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usipoweza kujua kanuni na mahesabu ya hapa duniani, utakuja kujuta baadaye. Vijana wakiwa hapa duniani huwa wanajihisi kama hautokufa, utaishi milele. Uko tayari kusacrifice maisha yako, kusacrifice ndoto zako, kusacrifice hatima ya maisha yako kwa kuingia kwenye vikundi visivyofaa, kwa watu wasiofaa, kwa maisha yasiyofaa ambayo ni ya starehe, lakini ni starehe ambayo ni ubatili hapa duniani. Watu wengi hapa duniani kwa sababu ya kushindwa kuelewa kwamba nisipofanya mema basi nitavuna mema, tumeambulia kwenye kufanya mabaya ambayo imekuja kututengeneza kukosa mwelekeo makubwa hapa duniani. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, ni kijana, unahitaji kufanikiwa. Anza kugundua kwamba maisha yako, mwili wako, hatima ya maisha yako inahitaji nidhamu binafsi ya kuweza kujua kwamba Mungu yupo na anahukumu. Ukiweza kujua hivyo, basi utaweza kujitenga na makundi yasiyofaa na kuanza kumtafuta Mungu. Ukianza kumtafuta Mungu, mwanzo unaona ni safari ngumu isiyofaa, lakini kadri unavyozidi kumtafuta, Roho Mtakatifu atakushukia na utaanza kuishi maisha ya furaha. Watu wengi hawajui, tunapokuwa tunaanza safari ya kumjua Mungu, ugumu unatokea kwa sababu unakuta huna roho wa kukusaidia. Kwa hiyo shetani anakuwa anakufunga kweli kweli. Lakini kadri unavyozidi kuzoea neno la Mungu, unasoma Biblia, unaomba, unasali, Mungu anazidi kujifunua kwenye maisha yako, unashangaa mambo yanaanza kwenda mazuri. Leo nataka nikwambie kijana, anza kujua kwamba Mungu anakupenda zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Leo ukimrudia, na uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.